Ayo. Mpaka nyanya. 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 Eh.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna alikifanya na ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana. Na hii ni baada ya Oga Obinna kupata mtoto wa kike anayefahamika kama Ellany Thompson Magana ambaye alimpata na baby mama anayefahamika kama Tali 254 ambaye ni mwanamuziki na pia washawahi date na Oga Obinna, that is a few years ago. Na baada ya Oga Obinna kuweza kupokea mtoto, alienda mbele na kuweza kudokeza kwamba alipata mtoto lakini haikuwa plans za kwake pale kwenye interview na Karosoni pale kwenye CS show, na akadokeza kwamba eti huyu baby mama wa kwake alitoa implant na akapata ujauzito wa Oga Obinna pasipo kumwambia, akajifungua hata kumwambia pale. Na wakati ambapo alijifungua, Oga Obinna alisema kwamba alikuwa pale Kitale kwa kina baby Shikendo akimfanyia homecoming party pale. Na baada ya mtoto kuzaliwa, Oga Obinna alijua through third party na akaamua ku take full responsibility kwa huyu mtoto. Na hivi sasa Oga Obinna aliamua ku take it further na akachukua huyu mtoto na kumpeleka kwa wazazi wa kwake ili aweze kupewa baraka na pia kuona grandma na grandpa wa kwake. Na ni kitendo ambacho kimewaonyesha wengi kwamba unafaa kupeleka watoto wa kwako each and every time unawapata ili waweze ku interact na wazazi wa kwako, kama jinsi ambavyo Oga Obinna aliamua kufanya na kumpeleka huyu mtoto akaona grandparents wa kwake. Na Wakenya wameenda mbele na kuweza kuresponda to this video ambayo Oga Obinna aliweza kushare pale kwenye ukurasa zake social media, ambapo walikuwa na haya kusema. Alice akasema, nyanya anashindwa, huyu mtoto wangu atakuwa tu analete watoto na mama zao sitawahi waona. Na huyu anazungumzia kwa sababu Oga Obinna of late ako na many baby mamas pale. Na kuna huyu anaitwa Julie alisema, yaani Obinna umepeleka kalasti kwa nyanya hata hatuambii. Na MC Patizo akasema, we may look fine but deep down utatuambia nini sasa? Phileas Nyawira anakasema, Obinna will always be my future or my favorite person. Na Lina Ruseka akasema, hata nyanya anashangaa ulienda Nairobi kufanyana Oga the top hata kuweka the bottom. Na Judy akasema, nyanya anashangaa huyu kijana yetu ameamua kuwajaza Kenya peke yake. Caroline Chepkoech akasema, Obinna you are the real man, unapatiana mimba na kulea, sio kama wengine hapa wakishajua wamepatiana mimba wanaruka kipetero kiesu. Na Kate akasema, nyanya anasema kimoyomoyo hapa nilizaa kitu haieleweki, baby machine too. Na Susan akamalizia na kusema, Obinna you are the best daddy, whatever your mom thinks it's up to her, she raised you raise yours. Wadau, what's your comments about Oga Obinna kupeleka watoto huyu mtoto wake kuweza kuona parents wa kwake?